Asante, karibuni sana wenzetu, rafiki zetu waandishi wa habari katika usharika wetu wa Kijitonyama. Sisi ni wanakwaya wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, kwaya ambayo iko ni kikundi kimojawapo hapa usharikani na tuko katika jimbo la Kaskazini, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Jina langu mimi ninaitwa Eva Langa na ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti. Sisi katika kwaya yetu kwanza tuna walezi wa kwaya ambao ni wazee wa kanisa. Kulia kwangu yupo baba meja mstaafu mzee Mchwampaka, lakini nikirudi kushoto kwangu yupo katibu wa kwaya ambaye anaitwa Nkundwe Mwakiluma. Kushoto kwangu tena pale kuna dada ambaye ni mweka hazina wa kwaya anaitwa dada Anosiata Holela. Lakini nikienda kulia kwangu tena zaidi kuna dada yetu hapa tunamuita Mama Bambam, lakini anaitwa Eliwinju Kamafwenga, naye ni mwanakwaya mkongwe. Lakini kule zaidi kuna Matthew Wandi, naye ni mwanakwaya mkongwe pia, lakini yuko katika kamati ya michezo. Yuko kaka aliyekaa pale anaitwa Mombe, na yeye pia ni mjumbe wa kamati ya michezo. Nina dada pale anaitwa dada Bridget Gloria Kivanda, yeye ni katibu kwenye kamati ya tukio letu ile la siku ya mbingu kujaa sifa. Lakini pale pia nina mama na dada yetu wa kwaya ambaye ni mjumbe wa kamati ya uinjilisti,
Kwa sauti tu nimemfahamu.
anaitwa dada Modesta Mirisho. Nina kaka yangu pale pia anaitwa kaka Mushi Aminieli, Elifasi Mushi. Pale kuna mwimbaji mwingine anaitwa Mheshimiwa Dada Joyce Swai, na yuko mwingine pale wa mwisho ambaye anaitwa ni mwimbaji pia anaitwa Pendo Mwakamianda. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa ili tuwaeleze juu ya ibada yetu njema ambayo tunakuwa nayo kila mwaka inayoitwa Siku ya Mbingu Kujaa Sifa. Lakini kabla ya kuwaeleza hilo, nitaomba niwape historia kidogo ya kwaya yetu. Kwaya yetu ya Uinjilisti Kijitonyama ilianza mwaka 1986 ikiwa na waimbaji 6. Kwaya imepitia hatua mbalimbali na kufikia sasa hivi tuna wanakwaya wapatao 135. Kwaya hii ilianzishwa kwa lengo la kutangaza Injili kwa njia ya uimbaji, lakini pia kufanya huduma za kidiakonia au matendo ya huruma ambavyo tumekuwa tukifanya katika jamii. Sio kuimba tu, tumekuwa tukifanya pia kazi za kijamii kama vile kusaidia watoto yatima, kujenga shule, madarasa. Kwa mfano tumejenga madarasa ya Mkuza kwenye shule ya watoto wenye uhitaji ambayo iko chini ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na kazi nyingine nyingi za jamii ambazo tumekuwa tukifanya. Lakini zaidi sana si Mbingu Kujaa Sifa, na ibada hiyo ilianza kwa mara ya kwanza mwaka 2019. Tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo kipindi hiki tumewaita hapa ili tuweze kuwaeleza juu ya ibada hiyo njema ambayo tumekuwa tukiifanya. Mara ya kwanza tuliifanya hapa kanisani, watu wakawa ni wengi kiasi cha kufurika, kukawa hakutoshi. Kwa kibali cha dayosisi tukaomba ibada zinazofuata tuzifanye nje ya hapa. Kwa hiyo tukapewa ruhusa ya kufanya kwenye viwanja vya wazi. Na mwaka huu ibada hii ni tunaita Siku ya Mbingu Kujaa Sifa Season 4. Maana yake ni ya 4 mfululizo tunafanya. Kwa hiyo katika ibada hii tunamsifu Mungu kwa nyimbo kwa kipindi kirefu sana, lakini pia tutafanya maombi na maombezi kwa kusaidiana na wachungaji wetu na walezi wetu pia. Zaidi ya hapo, tumekuwa pia tukishirikiana na vikundi vingine. Tunapokuwa na tukio hili la Siku ya Mbingu Kujaa Sifa au ibada hii, hatufanyi peke yetu. Tunafanya pamoja na vikundi vingine vya kwaya nyingine kutoka madhehebu mbalimbali, lakini pia tunafanya na waimbaji binafsi. Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba tutakuwa na waimbaji binafsi, tutakuwa na wanakwaya wa kwaya nyingine nyingi, ambapo pia kwaya mojawapo ni kwaya ya Mtakatifu Kizito Kwaya ya Jerusalem kutoka KKKT Kimara na kwaya nyingi. Lakini pia tutakuwa na waimbaji kama Essence of Worship, tutakuwa pia na Dr. Ipiana. Kwa hiyo ninategemea kwamba Mungu atatuwezesha kufanya ibada hiyo, na sisi pia tuko katika kumshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha, maana amekuwa akitusaidia tukifanya ibada hiyo inakuwa na impact kubwa kwa jamii na kwa watu wengi. Lakini zaidi ya hapo tunakuwa na marafiki na wapenzi wengi wa kwaya yetu, kitu ambacho tunamuomba Mungu tuweze kufanya lengo halisi la kwaya ambalo ni kumtangaza Kristo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyotangulia kututambulisha makamu mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti, mimi ni mmojawapo kati ya walezi wa kwaya ya Uinjilisti. Kama mnavyofahamu, vikundi vyote hata kama sio vya kwaya vinakuwa na wazee walezi. Sasa mimi ni mmojawapo katika wale walezi. Kwa hiyo kwa niaba ya walezi wenzangu, kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika Reverend Dr. Eliona Kimaro na mchungaji mwenza, tunawakaribisha sana waandishi wa habari kusudi muweze kupitia kwenu muweze kutangaza ibada hii muhimu ya siku ya mbingu kujawa sifa. Ni ubunifu wa kwaya ya Uinjilisti katika kueneza Injili kwa njia ya uimbaji, na kama alivyoeleza kwamba sasa hii ni siku ya mbingu kujaa sifa season 4, kwa maana ya kwamba ni ya 4 katika mfululizo toka tulipoanza ibada za namna hii. Kwa hiyo basi tuchukue nafasi hii kuwakaribisha wakazi wote wa maeneo ya Dar es Salaam na waliko nje ya Dar es Salaam waungane na sisi siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 12, itakuwa ni siku ya Jumapili inayokuja kuanzia saa 6 mchana, waweze kujumuika na sisi tunapokwenda kumwimbia Bwana, kumtukuza na kumshangilia kwa mambo mengi mema ambayo anaendelea kututendea. Tunatoa wito kwamba usipange kukosa katika ibada hii muhimu. Jiunge na sisi tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nielezee tu kwa kifupi kwamba kwenye ibada ya Mbingu Kujaa Sifa mwaka huu tumeandaa nyimbo 9 ambazo zitafanyiwa live recording pia kwa awamu mbili. Kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama itapanda awamu ya kwanza na kufanya nyimbo 5 ambazo nyingi ni mpya, lakini baada ya hapo tutapata fursa pia ya kupiga wimbo angalau mmoja au mbili, zile nyimbo kongwe ambazo zinatambulisha kwaya. Na baada ya hapo tutakuwa na programu ya pili ambayo pia itakuwa na nyimbo 4 na nyimbo 2 au 3 za zamani, nyimbo kongwe. Kwa tuwakaribishe watu wote kwamba tumeandaa ibada nzuri. Tuna session ya maombi na maombezi ambapo tutakuwa na mahubiri mafupi, lakini sehemu kubwa ni maombi. Kwa hiyo tunakaribisha yeyote ambaye una mzigo ambao unatamani Mungu ashughulike nao, basi tafadhali karibu kwenye ibada hiyo ili tushiriki pamoja. Tunaamini Mungu anaenda kukutendea kwa kadri unavyohitaji na kwa kadri itakavyompendeza yeye pia. Lakini mwenyekiti aliongea kwa kifupi kwamba tunashirikiana na kwaya na waimbaji mbalimbali. Kati ya hizo kwaya tutakuwa na kwaya ya vijana usharika wa Kijitonyama hapa, Kijito Youth Choir, lakini pia tutakuwa na kwaya ya Mtakatifu Kizito ambao ni wenzetu kutoka kanisa la Katoliki. Tutakuwa pia na kwaya ya Jerusalem kutoka usharika wa Kimara wa KKKKT. Tutakuwa na timu ya Essence of Worship ambayo inaongozwa na Gwamaka Mwakalinga ambao pia watahudumu siku hiyo, lakini pia tutakuwa na Dr. Ipiana ambaye wengi nadhani mnamfahamu, atakuwepo pia, atahudumu pamoja nasi. Kwa hiyo ni package nzito ambayo imebeba vitu vingi, imebeba ladha mbalimbali. Mbali na kusikia nyimbo za kwaya tu, mtasikia pia nyimbo za hao watumishi wengine wa Mungu, waimbaji binafsi.
Lakini la muhimu ni hilo kwamba tutakuwa na maombi na maombezi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu kwa ajili ya kuhudhuria na kujumuika na sisi kwenye siku hiyo. Ratiba inaanza saa 6 mchana. Tunategemea kumaliza kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku, lakini tunaamini Mungu anaenda kututumia, kubariki watu, kufariji watu na kuwatia nguvu wale wanaohitaji kutiwa moyo kupitia neno la Mungu kwa uimbaji pamoja na maombi na maombezi. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kama mzee mlezi alivyosema, karibuni sana sana sana. Tumeandaa jambo jema kwa ajili yenu. Mungu awabariki. Asante.
Na theme. Kwa sasa hivi theme yetu tunayokwenda nayo ni Bwana ametufanyia nafasi. Na natamani wangesema waimbaji wote. 1, 2, 3.
Bwana ametufanyia nafasi
Yes, hiyo ndio theme yetu. Na ibada hiyo tutaifanya pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Kama alivyosema katibu, hakuna ambaye ana, yani kila mmoja anakaribishwa. Wa dhehebu lolote, mtu wa rika lolote, Mungu habagui. Mungu wetu anamhudumia kila mmoja mwenye uhitaji. Karibuni sana na asanteni sana.
na hakuna kiingilio. Ibada ni ibada ya bure, iko kwenye viwanja vya wazi, ni nauli yako, mguu wako kufika pale, Mungu atakuhudumia. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Matthew Cuthbert Wandi, ni mwimbaji kwaya wa Injilisti Kijitonyama, lakini pia ni mmoja wa wanakamati ambaye nipo kwenye kamati ya michezo, lakini pia ni mwalimu wa upande wa dansi na hata kufanya shughuli yoyote ya kwaya kuchangamka. Nakuwaga na kiherehere kikubwa sana pale mbele kwa sababu napenda kitu kizuri. Kwa hiyo niwakaribishe Wakristo wote na si tu Wakristo, sababu Mungu ni Mungu wa watu wote. Kwa ukiwa ni Muislamu, Mkristo, wewe ambaye hujawahi kwenda sehemu yote, msikitini wala kanisani, tukukaribishe kwenye ibada yetu ya Mbingu Kujaa na Sifa. Ni ibada ambayo ni Mungu mwenyewe ameiandaa kupitia sisi watumishi wake. Tuko tayari na tumepanga vitu vingi vya kufanya kwa ajili ya ibada ile, lakini anayetuwezesha ni Mungu peke yake. Kwa ni kuombe mtu yoyote uliopo sehemu yoyote, mkoani, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, karibuni siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 kuanzia saa 6 mchana pale kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama. Nafikiri mnafahamu kwaya ya Uinjilisti ni kwaya kongwe, lakini ina package kubwa na imeandaa vitu vingi kwa ajili yenu ili muweze kukutana na Mungu mwenyewe. Karibuni tucheze, karibuni tuimbe, karibuni tusifu, karibuni tufanye vitu vyote kwa utukufu wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Asante sana.
Haleluya. Kwa jina naitwa Esther Katende. Na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii ya siku ya mbingu kujaa na sifa. Kama jina la ibada lilivyo, ni siku ambayo sisi kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama tumeiandaa kwa ajili ya kujaza mbingu sifa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kama ambavyo wengine wametangulia kusema, ni ibada, ni hakuna kiingilio. Kwa hiyo karibu tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu kwa pamoja. Mungu awabariki.
Amen.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Annunciata Holela, ni mweka hazina wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama. Nichukue nafasi hii pia kama wenzangu walivyosema kuwakaribisheni wote kwenye siku hii muhimu sana. Kama neno la Mungu linavyosema, Mungu wetu anakaa katika sifa. Kwa hiyo ni 100% kwamba atakuwepo pale. Kwa hiyo niwakaribishe sana, atakutana na nyinyi kwa njia mbalimbali. Wewe na mimi tuje tupokee baraka zetu. Hakika Bwana ametufanyia njia. Amen.
Amen.
Yesu Mombeki. Mimi ni mwanakwaya, mwimbaji wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama. Leo hii nina furaha kubwa Kuungana na wanakwaya wenzangu wote kuwatangazia hii habari njema ya ibada ambayo inatarajia kufanyika tarehe 3 Jumapili kuanzia saa 6 mchana kwenye viwanja vya Posta hapo Kijitonyama. Katika vitu ambavyo tunaweza kumpa Mungu, kila kitu ambacho sisi mfano sadaka na nini ni vitu ambavyo Mungu ameshatupa na tunarudisha kwake. Ila ibada ni kitu ambacho yani Mungu hatupi ibada, ila alituumba ili tumwabudu, tumfanyie ibada. Kwa kati ya kitu ambacho tunaweza kumpa Mungu bila yeye kutupa ni ibada pekee. Na ndio maana ugomvi wa Mungu na mwanadamu ni kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno linavyosema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Sisi kama kwaya tumeandaa mioyo yetu na tumeandaa pamoja na nyie waandishi wa habari ili mfikishe hizi taarifa kwa watu. Tumeandaa mazingira yote ya ibada. Ila swala la nani kitatokea nini, Mungu ndo anajua. Kwa hiyo tunawakaribisha walio na shida mbalimbali, wale wenye wanaoumwa, hatuna mashaka na Mungu tunayemtumikia. Tunajua kwa hakika kama mtu alivyokuja hataondoka kama alivyokuja. Lazima kutakuwa na utofauti. Na tuna nyimbo nzuri kweli, yani nzuri kweli, yani za moto, nyimbo za moto. Tumeandaa nyimbo za moto ambazo mtu hawezi kubaki kwenye kiti. Na uzuri style ya uinjilisti Kijitonyama kwaya inajulikana kabisa. Rumba kidogo, sebene kidogo, worship kidogo, yani package yote iko full. Tumeandaa. Na kwa sababu ujumbe wetu unasema hatimaye Bwana ametufanyia nafasi, kuna wimbo mmoja unasema
Hatimaye nimefika Rehobothi,
hatimaye nimefika Rehobothi,
wafukia visima wameinama leo hii.
hatimaye nimefika Rehobothi,
Ezeki Sitna na leo Rehobothi mama.
hatimaye nimefika Rehobothi,
Hatimaye nimefika Rehobothi,
hatimaye nimefika Rehobothi,
amenifuta machozi, nimefika Rehobothi.
hatimaye nimefika Rehobothi. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu. Karibuni sana.
Manara TV.